Wakizungumza na kipindi hiki mara baada ya kushiriki usafi na zoezi la uchangiaji damu, baadhi ya wanachuo Betha Shunasho, Mbaruku Juma na Irene Kasamia wamesema wamechangia damu kunusuru vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua kutokana na baadhi yao kutokwa na damu nyingi.
Maendeleo kwanza yanaletwa na vijana. Kijana kama kijana lazima uwe na kipaumbele katika kusaidia jamii yako, na hivyo sisi kama kikundi kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Kaliua tumeona tuje tuanze na hapa kituo cha afya cha Kaliua katika kufanya usafi, na baadhi ya wenzetu wamejitolea kwenye kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao wanahitaji na hizo damu.
Tumeweza kushiriki katika ishu mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia watu kwenye ishu nzima ya damu. Sisi kwa upande wetu tumeweza kutoa damu kwa sababu tunaamini kuna watu wanaohitaji wa damu katika vituo mbalimbali vya afya.
Kitu cha kwanza kilichonihamasisha mimi kutoa damu, nimechangia damu ili niweze kusaidia mama wajawazito na watoto, watu wasiojiweza. Tunachoiomba jamii, tujitoe kwenye kufanya usafi na uchangiaji wa damu.
Hawa hapa mnaowaona ni wanakikundi wa hiyo unit group. Maanake tuliungana tukafikiria kwamba jamii inakumbwa na matatizo mbalimbali, inabidi tukasaidie kutatua changamoto hizo. Pia niweze kuwashukuru wale wote waliotoa damu salama, kwa sababu unapotoa damu wewe leo hii unamuokoa mtu. Kwa hiyo tuliona katika kituo hichi cha afya tuje tutoe damu salama kwa ajili ya kuokoa wagonjwa, sababu ukiingia humu ndani unakuta kuna wagonjwa mbalimbali, wengine wamepungukiwa damu, hawana ndugu wa kusema anaweza akawachangia damu. Kwa hiyo hizi damu tulizotoa inakuwa kama msaada kwao, na tunakuwa tunaongeza nguvu kazi katika jamii, maana usipomchangia damu mtu huyo, mwisho wa siku unaweza ukafanyaje, kapelekea labda akafariki. Lakini ukitoa we damu leo hii tunaokoa maisha ya watu.
Kwa majina naitwa Shabani Matungo Batumira, mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Kaliua. Rais wetu ndo alileta kama proposal ya kwamba inafaa kwamba tuandae kama grupu ambalo tutaweza kufanyaje, tutaweza kwenda kusaidia jamii, kwa sababu hata sisi vitu ambavyo tunasomea ni vitu ambavyo vinahusiana na jamii. Hospitali kama hospitali inapokea watu ambao wanatoka kwenye jamii husika, na zile jamii ndio sisi tumejitolea kwenda kuzisaidia. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema tuje kwanza tuanzie hapo hospitalini, kitu cha kwanza kuokoa na maisha ya watu wengine, kwa sababu kama hapo tumekuja tumefanya usafi, lakini pia na kuchangia damu ambazo zitaenda kusaidia watu wengine ambao tulikuwa na malengo nao kwamba tunaenda kusaidia jamii na kwenda kuelimisha jamii.
Kwa majina naitwa Dr. Ali Salim, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Kaliua. Cha kwanza kabisa mimi niwapongeze. Niwapongeze kwa sababu sio jambo ambalo sisi tumewafuata tukawaambia, ila nyinyi mliona ni jambo la busara na muhimu. Yaani kitendo tu mlichokifanya kinabeba jina la chuo chenu, si ndivyo? Kinaitwa Chuo cha Maendeleo ya Jamii, si ndivyo? Ili jamii iendelee inahitaji nini? Si ndivyo? Inahitaji afya, si ndivyo? Katika afya kuna ishu ya mazingira, si ndivyo? Na kuna ishu ya kuchangia katika huduma za nini? Za afya, si ndivyo? Kwa kama tulivyoona, mmeamua leo asubuhi kwamba tushirikiane wote kufanya usafi katika maeneo yetu ya kituo cha afya. Baada ya hapo likafuata zoezi la uchangiaji damu kwa hiari, si ndivyo? Hicho ni kitendo cha kuigwa.
Vijana, changia damu.